Mtu mzima yoyote bila uoga wowote, kwa sababu ukikaa kimya ina maana vyombo vya haki vitashindwa kukusaidia, na unajikuta mpaka unaposaidiwa tayari unakuwa umeshaharibikiwa. Na msiogope, kwa sababu tuna sheria ya watoto ambayo ipo kwa ajili ya kutetea haki zenu, na sheria hiyo ipo kuwawajibisha wote ambao wamewatendea vitendo vibaya, na hata sisi mawakili tupo kwa ajili ya kulifanya hilo. Kwa hiyo msikae kimya ili muweze kupata haki zenu. Mnapokaa kimya, ina maana hamtapata haki, na vile vile hata mtu akutishe namna gani, hata upate vitisho namna gani. Kwa hiyo chochote ambacho mtahisi mnataka kufanyiwa kinyume na nia yenu binafsi yenu na kwa umri wenu, kwa sababu hamtakiwi kufanyiwa vitendo vya namna hiyo, mnatakiwa mseme.
Mheshimiwa Rais wetu anapeleka fedha nyingi sana kwenye mahakama, anateua majaji, anajenga majengo ya mahakama kuhakikisha kwamba haki zinapatikana hasa kwa watoto hawa pale ambapo wanafanyiwa ukatili na matendo mengine ambayo yanawanyima haki.
Tunafanyiwa ukatili. Unapoona kwamba unafanyiwa ukatili, utoe nini? Taarifa. Nimetoka kusema kauli hii mbili kwamba na mpewe maadili, si ndio? Uone kwamba mzazi anakuwa karibu na wewe, anakupa nafasi, si ndio? Mzazi akupe nafasi ya kuongea, si ndio? Mzazi akupe nafasi ya kupata elimu ya kutosha, si ndio? Na pia muwe na adabu kwa wazazi, si ndio? Na pia mjifunze stadi za kazi, si ndio? Stadi za kazi, wangapi hapa wanajua kufua soksi? Wote mnafua, si ndio? Wangapi wanawasaidia nyumbani watoto kuosha, mama kuosha vyombo? Wangapi wanaogesha na wazazi wao? Kwa hiyo ukifika nyumbani mwambie mama akuogeshe, si ndio? Tunaona kwamba nyinyi watoto mnafanyiwa vitendo vingi vya kikatili, si ndio? Unapoona kwamba unafanyiwa kitendo cha kikatili kule nyumbani, utoe taarifa, si ndio? Hata shuleni unapoona kwamba unafanyiwa kitendo cha kikatili, utoe nini? Taarifa.
Ulinzi wa mtoto ni jukumu letu sote sisi jamii. Wewe mtoto una jukumu la kulinda mtoto mwenzako. Ukiona mtoto anafanyia vitendo vya ukatili, toa taarifa. Sawa watoto? Sawa. Ni jukumu letu kutoa taarifa kwamba pale unapoona mtoto mwenzio anafanyiwa vitendo vya ukatili, sawa?